Bwana, unajua sasa hivi kinachoendelea hapa nchini Tanzania?
Yako mengi yanayoendelea. Sasa sijajua katika uga gani.
Haya mambo haya ya chanjo chanjo haya.
Jana ndiyo ripoti imetolewa na naona hapa vichwa vya habari vya magazeti kwa kiasi kikubwa unasema habari kubwa
Habari kubwa ambazo zimepewa uzito.
Tathmini ya COVID-19 namuona Nipashe hapo anasema kamati ya baini chanjo corona zina ufanisi. Ukija Mwananchi pale majibu ya chanjo
Masuala ya corona.
corona. Kwa hiyo inaonekana ndio taarifa kubwa ambayo leo imechukua taswira pana kwenye vichwa vya magazeti.
Sawa.
Uhuru naye hapo pendekezo 19 kudhibiti corona.
Kama kawaida ama Sawa kabisa. Yote hayo tutakuja kuyatazama hapa kwenye vichwa hivi vya habari vya magazeti ambavyo vimeandikwa hapa. Kimsingi hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Tukukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa wewe ambaye unatazama Uhondo TV popote pale ulipo, na ambaye umekwisha kusubscribe Uhondo TV, na ambaye una like, kucomment na kushare taarifa zetu, basi tuseme asante sana na endelea kufanya hivyo, na wahimize na wengine nao waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kupata vizuri vikubwa zaidi. Mimi Emmanuel Charles niko na Omari Hassani hapa, mzee wa Dimbani, ambaye tupo hapa kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya magazeti hapa hapa Kibandani ya Uhondo TV leo Jumanne ya tarehe 18 leo mwezi wa 5.
8. Unataka turudishe nyuma nini?
Naweza nikarudisha nyuma kidogo kumbe
Watu mchaka mchaka bwana, kazi zinaendelea na mchaka mchaka unaendelea, kwa hiyo mambo kama kawaida.
na muda unazidi kwenda. Tunaelekea sasa kufikisha ile nusu mwaka.
Nusu ya mwaka sasa sijui nafikiri tukifika nitakuuliza ndugu yangu, mpaka sasa hivi
Washangaa mipango ndo kwanza inaanza.
kile kiwanja ulichoniambia utanunua tayari au ndo kuna hela unaisikilizia?
Hiyo hela inasikiliziwa mpaka leo.
Kama bado inasikiliziwa sawa, isijekaa kuna matumizi mengine yanaendelea huko nje. Wewe si unayajua matumizi yako yale.
Basi unanipeleka mbali sana. Ukifika muda utaniuliza.
Basi tubaki hapa hapa kwenye hii Mei 18.
Mei 18 tutazame vichwa vya habari vya magazeti, na hapa tukianza na gazeti la Mwananchi lenyewe imeandika majibu ya chanjo, kamati ya Rais Samia yatoa mwanga vita ya corona, makundi haya ndiyo kuanza, wataalamu waeleza kila kitu, wajumbe 12 wa kamati ni wabobezi sekta ya afya. Na hapa inaonekana habari picha na Rais Samia Suluhu akiwa anakabidhiwa ripoti hiyo ama majibu hayo ya kamati ambayo alipendekeza yeye mwenyewe.
Ya, amepokea na unajua namna kamati walivyoelezea, amesema hili ni wimbi la tatu la janga la corona tangu lilipoanza kwa Tanzania, kwa maana ya March, ilikuwa ni March mwaka jana. Wimbi la kwanza hilo tulienda nalo kwa kiasi, Mwenyezi Mungu alitujalia na tulitumia njia mbalimbali tukafanikiwa kulidhibiti lile wimbi la kwanza. Lakini likaja wimbi la pili ambalo tulikuwa nalo karibu hata mwaka huu pia mwanzoni mwanzoni mpaka na Februari ile, ambayo hilo wimbi lilikuja na taswira tofauti ambao ilikuwa ina changamoto nyingi. Sasa hivi liko wimbi la tatu ambalo pia kuna means za kulitatua. Yaani unajua kila kitu kinapokuja kwa njia tofauti, maana yake inabidi utengeneze njia mbalimbali zaidi za kupambana nalo. Unasikia kuna nchi mbalimbali kama India, wao ndo wamekuwa waathirika wakubwa ili wimbi la tatu, na nchi pia zingine. Kwa hiyo sasa inabidi unaangalia zile mbinu ulizozitumia wakati wa nyuma, kama unaziboresha wapi ili kuweza kuongeza msisitizo katika hilo jambo, na ndio kitu ambacho kamati wamefanya. Ukiangalia wamepitia njia ambazo tulizitumia mwaka jana, wapi tuongeze, wapi tufanye nini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wamethibitisha kwamba chanjo ni ina ufanisi. Na ukiangalia kwenye takwimu za kidunia watu karibu bilioni 1.47 wameshatumia kwenye mataifa mbalimbali, na hata kwa Afrika ni zaidi ya nchi 40 ambao wameshatumia chanjo.
Na hawajapata madhara.
Madhara mwanzo yalikuwa yanaripotiwa baadhi ya madhara, lakini kwa hiyo namba yote kwa ujumla bado watu wameendelea na shughuli zao. Hata kuna baadhi ya Watanzania,
Na vipi corona hawaipati tena?
hiyo ni chanjo, kwa maana unapopata chanjo unachanjwa kwa ajili ya kukuongezea kitu kwa ajili ya kutokupata jambo.
Tafsiri ya chanjo ni nini?
Kuna chanjo alafu kuna tiba. Tiba maana yake una ugonjwa alafu unatibiwa.
Kwa chanjo sio kinga.
Chanjo inakinga kile ule ugonjwa usikuingie, na ndio maana hata watoto unakuta kuna chanjo zao zile za watoto, kwa maana magonjwa mbalimbali.
Kwa hiyo hawa wanaochanja sasa hivi corona inapita mbali.
Corona inaweza ikawa inapita mbali kwa mujibu wa namna lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba chanjo hii, chanjo kwamba Unachanjwa alafu wao wanakuja kuangalia, kwa sababu mpaka sasa hivi gonjwa, kuna daktari mmoja aliyokuzungumza kwamba corona imekuja kwa dharura, kwa hiyo kila kitu kinapo watu wanahangaika, wataalamu wanahangaika kukaa kama maabara na wapi ili kuona kwa namna gani wanapata walau majibu ya haraka. Unaona ukiangalia kamati nayo umeona imekaa imeleta majibu, kwa sababu hili jambo lipo na kila siku linaendelea kuwepo.
Imekuja majibu ya haraka.
Maana yake sasa inabidi watu watengeneze means ya kupambana nalo.
Sawa, habari nyingine hapa ambayo imepewa uzito, Profesa Juma asimulia majaji 28 walivyopita kwenye chekeche tatu, habari katika ukurasa wa pili. Hao majaji kumbe nao wana mchakato eh?
Bwana, wao nafikiri watu wanachukuliwa chukuliwa tu.
Najua tu mtu anapendekezwa bwana, wewe bwana ukawe jaji basi.
Na watu wana chakato, yaani unaweza ukashangaa jina linakatwa.
Kumbe watu wanapitia mchakato bwana.
Unajua? Kama chekeche tatu manake kuna watu hapo wamekatwa.
Wengi tu, wengi wameachwa.
Wengi wamekatwa hapo. Kwa hiyo mambo haya hata Spika Ndugai alisema mchakato huu kumbe ulikuwa ni mzito, yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Wamekatwa. Ajui.
Si akasimuliwa akasema kumbe haya mambo bwana sio mepesi mepesi.
Jaji aeleza jinsi mfanyakazi alivyo muua mwenzake.
Mwenzake bwana.
Ilikuwaje hii?
Habari kurasa wa 18 hapo.
Hii ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Mwananchi.
Watu bwana
Mfanyakazi alivyomuua mwenzake.
mtu kamuua mwenzie. Sasa jaji
Mfanyakazi wa kitengo gani huyo?
ukurasa wa 18 gazeti la Mwananchi, hiyo taarifa ipo kwa undani wake.
Sawa, habari nyingine hapa ambayo imeandikwa lakini habari nyingine imeandikwa ukweli wanaodaiwa kufa ndani ya hifadhi. IGP Sirro wasema Hamduni anaungwa mkono. Wabunge wacharuka wakidai barabara za lami, bajeti ya ujenzi yapungua. Habari katika ukurasa wa 8. Bajeti ya ujenzi imepungua kwa nini? Kwa sababu tuna miundombinu mingi ambayo inabidi tuijenge, tuna barabara, tuna vitu vingi ambavyo tunataka kufanya. Kwa nini imepungua na si kuongezeka?
Nafikiri labda kwa kuwa kuna miradi ambayo inaendelea sasa hivi ambayo bajeti yake si tayari, kwa labda wameona kwa kuwa ile tayari bajeti ilishapita, wasimamie kwanza hiyo iishe, alafu yani wasiongeze, kwa sababu unajua kama bado una viporo alafu unajiongezea, maana yake labda bajeti ya Wizara ya Ujenzi ingekuja ingasema labda watajenga mabarabara sijui barabara nyingi na nini, yani wangeongeza vitu ambavyo wanatakiwa kuvijenga, maana yake bado una vitu vingine huku ungeshindwa, yani bajeti ingekukataa. Labda imetokana na hivyo au unaonaje?
Inawezekana hivyo.
Maana inabidi yale ambayo yameazimiwa, kwa sababu miradi ya ujenzi ipo mikubwa kubwa, iko mingi.
Kubwa mingi sana.
Kwa hiyo sasa maana yake inabidi ile ikamilishwe, alafu hii mingine endelea, huenda ndio hivyo. Lakini wabunge nao watu wanataka, kuna mbunge mmoja alisema tangu uhuru bwana jimbo lake halina barabara ya lami mpaka leo.
Ya lami. Na maeneo yapo mengi unafikiri? Maeneo yapo mengi sana. Sema wakati mwingine kuna maeneo ambayo hayana ulazima wa kuwa na barabara za lami na kuna maeneo ambayo yana ulazima. Kwa mfano maeneo ya mijini.
Kwa hiyo ina maana maeneo ya vijijini hayana ulazima wa barabara.
Inategemea hizo barabara zinaenda wapi.
Unajua 80% ya Watanzania wanakaa vijijini au hiyo?
Kwa hiyo watengenezewe barabara ili wapate urahisi wa kufika mjini.
Asilimia. Na watu wa mjini wanategemea pesa za vijijini.
Barabara za vumbi tunachonga barabara za vumbi ambazo ni nzuri zinawatosha.
Wewe kijana,
Unajua kwamba kuna baadhi ya maeneo ukipiga lami ni hasara kwa sababu mvua zinapiga sana, inabidi utumie kiasi kikubwa sana au bajeti kubwa kujenga miundombinu ambayo ni bora.
Ukirahisisha njia za usafiri kwa watu kutoka vijijini kufikia huduma mbalimbali. Unajua ukitengeneza barabara ya lami kwa ile kiwango cha lami kwa maeneo mbalimbali ya vijijini, unawasaidia kundi kubwa la watu katika kurahisisha shughuli zao. Ushaelewa? Kama ni masuala ya huduma za kiafya, unaosikia huko vijijini mambo ya afya yalivyokuwa na shida, usafirishaji kama ni wa mazao, wa bidhaa, kama ni wanafunzi kwenda kuwahi masuala ya kielimu na nini. Kwa hiyo maeneo ya vijijini ndio yamekumbwa na changamoto hiyo kubwa sana. Unajua ukiwa mjini alafu kama hujapata bahati ya kwenda vijijini ukakaa walau hata masiku kadhaa, unaweza ukaona kama kule hawana changamoto zozote, ila ukikaa kuna kitu yani kuna kitu mwenyewe utakipata. Kwa hiyo kijana wangu usichukulie kawaida, yani mpaka maeneo ya kule pia wanahitaji hizo huduma, kwa sababu na wao ni sehemu ya taifa na wanachangia pia, kwa sababu ukiangalia unaambua asilimia karibu 65 ya Watanzania ni wakulima, na wakulima wanatokea maeneo gani? Wanatokea maeneo ya vijijini, lakini wao ndio hawanufaiki na kilimo.
Vijijini.
Moja ya means kubwa ambayo inawafanya washindwe kunufaika na kilimo, Ni kukosekana kwa njia rahisi za usafirishaji wa mazao ambao wanawavuna, na ndio kitu ambacho nasema soko linakuwa hakuna. Hiyo yote inatokana na huo mchakato. Kwa hiyo unaona kabisa unaweza ukaboresha tu barabara ukajikuta umesaidia maeneo mengi, hususan katika maeneo ya vijijini.
Na mikakati mingi tunasema kwamba tunataka vijijini kuwa mjini, na vijijini haviwezi kwa kuwa mjini kama hatutoboresha miundombinu.
Je, kabisa, yani miundombinu ni muhimu, ikiwemo huduma za kijamii hizo mbalimbali na barabara hizo ambazo wabunge wenyewe wameendelea kucharuka. Unajua mtu akicharuka,
Wanacharuka kweli kweli.
yani mtu akicharuka yani maana yake yani
Wacharuka wakidai.
oh, maana yake yani hawajaongea kawaida kawaida.
Hawajaongea kinyonge. Wamiliki shule binafsi walia wingi wa tozo, uhaba wa wanafunzi. Habari hii utakuta na gazeti la Mwananchi, imeweza kupewa uzito na undani kabisa kwenye gazeti hilo. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika DPP aacha balaa, mtuhumiwa alipa shilingi milioni 22 bado ashikiliwa mahabusu, wakili ataka tume ya maadili ichunguze ukwasi alionao. Mwingine mtetea asema lilikuwapo shinikizo nyuma yake, mrithi wake ashauriwa kufuta kesi zisizo na ushahidi. DPP bwana, huyu DPP bwana ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi kubwa sana msimu uliopita. Biswalo Mganga miaka kadhaa iliyopita amefanya kazi kubwa sana kabla ya kupewa nafasi nyingine ama kuteuliwa kwenye wadhifa mwingine.
Yamefanya kazi, lakini ukiangalia hapa kuna mrisi wake kesi zisizo na ushahidi. Kuna kesi nyingi ambazo ushahidi wake unakuwa ni unakuwa haupo. Kwa mfano unaweza ukarejea hata ile issue ya TAKUKURU, mpaka rais akasema kama kuna kesi zingine hatuna nguvu, yani unaona kabisa hapa hatutoboi, ni muhimu kuachana nazo. Kwa hata hizi pia, kwa sababu unapowakamata watu hususan masuala ya uhujumu uchumi, mtu atakaa ndani, ushahidi kama hujakamilika maana yake hawezi kupelekwa mahakamani, hukumu haiwezi kutoka. Kwa hiyo sasa kama yote anakuwa ameshindikana, alafu mnaona kabisa huyu mtu ana haki zaidi kuliko upande wa serikali, ni muhimu kumwacha ili kudili na wale ambao unaona kabisa hawa tuna namna kila kitu. Kwa hiyo na DPP pia ana nafasi, kama ushahidi ameukamilisha, ana nafasi ya kuzungumza na mtu kwamba bwana, kila kitu mimi ninacho, mimi nakufunga. Kenda kule. Kama vipi tukae mezani, urudishe huo mzigo, wewe urudi kuendelea na maisha yako mengine.
Tumalizane. Toa mzigo urudi. Okay, gazeti la Jamhuri imeendelea kuandika polisi watajwa katika mnyororo wa ujambazi. Habari katika ukurasa wa 3. Hapo polisi bwana wametajwa kwenye mnyororo wa ujambazi. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasikika sikika kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao wanahusika nao pia kwenye mambo ya ujambazi. Hawa polisi ambao tunataka watulinde sisi, tuwazuie ujambazi, tuliambiwa nao pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusika katika baadhi ya maeneo.
Mimi nakumbuka uliwahi kuniuliza, ilikuwa ni Kinondoni eh? Wilaya Kinondoni nakumbuka ilikuwa ukaniuliza kwamba uenda na polisi nao wanahusika.
Kule Kinondoni.
Kumbe ya mambo yapo bwana.
Na inafanyika
Sasa kama mapolisi nao wamehusika.
kwenye mnyororo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wanahusika tutashindwa kudhibiti, hatuwezi kudhibiti hii hali.
Kwa sababu wao wanakuwa wana nafasi ya kuyazungumzia mambo. Yaani mambo ya huku wanayapeleka huku ili kurahisisha mchakato hata huo ujambazi kufanyika kwa urahisi. Maana kama ulinzi upo, mchakato wa ujambazi unakuwa ni
Hapo hatuwezi kudhibiti ujambazi, hatutoweza.
maana yake kama unajua ujambazi si upo. Kwa hiyo polisi akirahisisha mchakato wa ujambazi, maana yake si ndo anahusika na mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo akirahisisha mchakato, basi inakuwa ni kazi rahisi kwa wale ambao wanaenda kufanya hilo tukio.
Sawa, hapa gazeti limeendelea kuandika Moi aanza upasuaji bila kufungua fuvu, JPM aachwe apumzike, hawezi kujitetea. Habari katika ukurasa wa 15, utakuta taarifa hiyo. Wamwache tu mzee watu wapumzike bwana,
Kabisa, aliyofanya kafanya makubwa kwa kipindi chake, yaendelee kuenziwa, na ndio maana wanasema kazi iendelee, kwa maana kile ambacho alikuwa nikifanya hapa ni kazi tu, basi ile kazi inabidi iendelee kwa vitendo.
isipokuwa tuendelee kuyaenzi kwa vitendo. Ne, sawa kabisa. Tukiukia gazeti la Raia Mwema Muungwana Kitendo imeandika matanuzi ya Sabaya kufuru, habari katika ukurasa huu wa pili na hadi wa tatu utakuta taarifa hii. Imeandika msafara wake una magari matatu, mabaunsa na warembo, mwanana akiingia hotelini na baa halipi kitu. Bwana mimi ndo DC. Umeona bwana hizi mambo?
Wewe ndio ilikuwa iko hivyo.
Hivi vijana sisi tukipewa dhamana kumbe tunashindwa kutumia dhamana hizi.
Ah, Wewe Raia Mwema ndo ameandika hivyo kwamba jamaa alikuwa alipi.
Nasikia huyu jamaa alikuwa akienda bwana, akuta una mrembo wako umetulia, labda kwenye hizi bar. Anaanza kumshikashika mrembo wako bwana.
Wewe umesikia wapi bwana?
Wanasema si amesema bwana haya na wewe.
Umesema?
Si miongoni mwa haya ambayo anasemwa.
Mimi sijasikia, ndo nasikia kutoka kwako.
Huyu jamaa bwana alikuwa amepewa dhamana, lakini alikuwa anaitumia dhamana yake tuseme vibaya, matanuzi mengi na kuwaumiza watu wengine.
Ndio maana kwa hiyo na hiyo ndio maana anachunguzwa.
Na ndio maana anachunguzwa.
Alafu hawa sio walipewa hata ile naniliu ya kumweka mtu ndani. DC na RC nafikiri. Kuna sheria inawalinda kwamba wana uwezo wa kumweka mtu ndani kwa masaa 48.
Kwa hiyo wao wakiamua bwana, mimi nakuweka ndani masaa 48.
Masaa 48, masaa 24. Hujazisikia hizo DC kamweka mtu ndani, RC.
Tushasikia sana hizi.
Sasa ile ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo
Kwa hiyo wakati mwingine unatumia sheria
sasa unatumia sheria kwa ajili ya kumkomoa mtu au kumuumiza mtu.
kumkoma mtu. Bwana mimi ndo mimi, mimi ndo DC. Unanibishia? Kama unanibishia utaona. Hebu kwanza mweke ndani, alafu tutaongea baadaye.
Sasa na katika sheria, kisheria tu mtu anawekwa ndani kwa makosa. Kama anafanya kosa la jinai, yani makosa ya jinai ndo anaweza akamfanya mtu akawekwa ndani.
Lakini hawekwi ndani tu.
Sasa mimi tu kaambia hebu akakae ndani, kimsingi inakuwa ni sasa hivi.
Sio sahihi. Sawa kabisa, chanjo ya corona yaja. Habari imeandikwa. Sema Rais Samia sio dokta.
Na ndio maana aliunda kamati.
Hapa. Sawa. Sawa.
Au unafikiri wewe unawaza nini?
Hivi nakumbuka kipindi kile rais ambaye alipita alikuwa dokta, unajua alichokifanya, unakumbuka?
Dokta ni ile ni PA.
Hadi akagundua kwamba baadhi ya hivi vipimo vingi vinasema uongo.
Si alikuwa na wataalamu?
Lakini yeye pia ulikuwa huwezi kumdanganya kitu.
Ulikuwa sio, huwezi kumdanganya kitu. Yani utaalamu ndio ambao unazungumza.
Unajua ukiwa mtaalamu wewe, ukiambiwa jambo wewe mwenyewe pia una uwezo wa kulichunguza.
Sasa huwezi kuwa mtaalamu katika kila eneo.
Wakati mwingine usipokuwa mtaalamu unaweza ukaambiwa jambo ukakubali bila kujua hao wataalamu wana nia gani na wewe.
Sasa hao wataalamu watakuwa sio wazalendo, na ndio kitu ambacho watu tunakizungumza.
Na kwani mara ngapi tunazungumza kwamba wengi sio wazalendo bwana?
Ndio huo uzalendo sasa kama umekosekana, maana yake utakuwa unalipa shida taifa.
Vipi bwana? Watu wapo kimaslahi wengi.
Yani sasa kama unakosa uzalendo katika eneo lolote lile,
Lakini sijasema hawa waliopeleka ripoti, nimezungumza tu.
kama unakosa uzalendo katika eneo lolote lile, haijalishi upo kwenye eneo gani, uwe kama umezungumzia ama polisi hapa, huu mnyororo wa ujambazi, hawa wamekosa nini?
Uzalendo.
Kwa hiyo ukikosa uzalendo katika eneo lolote, jua kinyume cha hicho unachokifanya ni madhara makubwa. Sasa kama hawa wamekosa uzalendo, unaona hapa haya mambo ambayo yameandikwa hapa kuhusu Sabaya, maana yake yanaonyesha kwamba umekosa uzalendo, kwa sababu haiwezekani ukafanya hivi kama hivi, maana yake wewe
Sabaya amekosa uzalendo. Mabouncer na warembo mwanana. Wewe ushakuwa msanii bwana?
unanyong'onyesha uchumi wa watu. Maana kama unaenda kwenye mahoteli unakuwa ulipi na nini, maana yake uchumi wa watu unaushusha.
Ndo nini sasa?
Kwa hiyo eneo lolote lile, ndio maana unapopewa wadhifa kama rais, kwa mfano kama Rais Samia amefanya uteuzi katika maeneo mbalimbali, kwa wale aliowateua maana yake wakamsaidia yeye kufanya nini? Kufanya hizo kazi kwa imani ambayo yeye yuko nayo kwao.
Kazi.
Sasa kuna ile mtu akiteuliwa, akishafika sehemu bwana, anakwambia Rais Samia mabega yanapanda juu.
Napanda juu.
Ndio kama kwa watu wengine hao kwamba akishafika pale, mimi ndo mimi, hivi ndo hivi.
Ndo mimi hapa nimeshamaliza.
Unakumbuka hata zile kesi za kwamba mawaziri na manaibu mawaziri wanavimbiana tu, watoto vijana wa mtaani wanasema hivyo kwamba wanaonekana kila mtu anajionyesha yeye yuko juu.
Kila mmoja anaonekana yuko juu zaidi ya mwenzake.
Kwa hayo yote sasa akishafikia huko, manake uzalendo utakosekana na kazi zitakuwa haziwezi kwenda.
Umekosekana. Haitofanyika.
Kwa hiyo unapopewa dhamana yoyote ile itumie vyema kwa maslahi mapana ya taifa.
Sawa. Itumie vyema kwa uzalendo. Chadema moto ni katika uchaguzi, katibu mkuu Bawacha, habari katika ukurasa wa 11. Habari nyingine, upelelezi kesi viongozi CWT wakamilika, serikali kununua meli 8 za uvuvi. Habari hii utakuta katika gazeti la Raia Mwema, Muungwana Kitendo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tugeukie, limeandika tathmini COVID-19 19, kamati ya baini chanjo corona zina ufanisi, yatoa mapendekezo 19, ilishauri serikali itoe taarifa ya uwapo wa ugonjwa. Habari katika ukurasa wa pili. Haya ni mambo ambayo yalikuwa na haya bwana,
Hivi kwani corona ipo au haipo?
mpaka serikali itakaposema. Mara ya mwisho kabisa, taarifa za mwisho zilikuwa zinasema kwamba Tanzania hakuna corona.
Wewe Sio kwamba imepungua.
Hakuna taarifa iliyotoka ikasema Tanzania kuna corona.
Kwa hiyo
Katika wimbi hili kipindi hiki cha pili hakuna taarifa iliyotoka.
kipindi cha pili, ila kulikuwa kuna changamoto ya upumuaji.
Sasa tusubiri hapo. Unajua kuna magonjwa mengi bwana. Unafikiri unajua tukikariri kusema kwamba bwana kila ugonjwa ni corona.
Si ndio hilo?
Kwanza unajua hapo tukitangaza, kwa mfano mimi siwezi kuishauri serikali itangaze kwamba huu ugonjwa upo.
Kwani duniani corona ipo?
Yaani kwa mfano mimi siwezi kuishauri serikali itangaze kwamba huu ugonjwa upo kwa sababu hofu inaanza hapa. Ukiwaambia watu bwana ugonjwa upo, tayari unaanza kuzusha hofu kwa wananchi.
Hofu inazuka kwa ugonjwa wowote ule. Kitu cha msingi zaidi ni serikali itoe means. Unajua mpaka imeundwa tume,
Kwani hizo za nani hatujaambiwa? Tuliambiwa bwana tujikinge, tupige nyungu, tuvae barakoa katika maeneo mbalimbali, tujihadhari sisi wenyewe.
mpaka serikali imeamua
Lakini isifike mahali ikawa ni lazima
kuunda kamati juu ya chanjo ya corona. Yaani kimsingi unaona kabisa kidunia kila siku unasikia huku kule huku kule, ukiangalia wenzetu huko wana nchi mbalimbali zinapitia hizo shida.
imetawala.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kuto kusema kwamba corona haipo. Kidunia corona ipo. Kitu cha msingi zaidi ni kujua hizo means ambazo kama taifa, kwa sababu ugonjwa unakuja kwa awamu. Mwaka jana tulifanikiwa kwa kiasi kile. Kwa hiyo inapokuja wimbi jingine kama namna ambavyo kamati imezungumza, maana yake sasa na wewe lazima ujipange kupambana na hilo wimbi ili uone unapambana nalo vipi kurejea katika msingi wako ule ule ambao ulikuwa nao hapo awali. Lakini ukisema ukae chonjo, unaweza kukuta hilo wimbi lilokuja kumbe ni tofauti na lile la.
Lile la mwanzo.
Unaona mwaka jana tulipambana kwa kiasi kile. Sasa na mwaka huu pia ili wimbi la tatu, kwa sababu kama likupo la kwanza limepita, la pili, ili la tatu, maana yake la tatu inabidi ukiangalia hata kamati imeelekeza yale yaliyotumika mwaka jana, tuone tutafanyaje. Kwa hiyo inawezekana likaja la 4, la 5, la 6, la 7, la 8, hatuwezi jua. Kwa sababu mipango yote hiyo sisi tunapanga leo, ila kesho anaipanga Mwenyezi Mungu.
Sawa, tukifikia magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa tunao gazeti Mwanaspoti lenyewe hapo limeandika Sarpong Sone mtu kati Yanga wapigishwa tizi hapo kwenye mvua. Habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Wao Yanga kesho ndo watacheza.
Kwa hiyo tizi mkipigishwa kwenye mvua mnafunga magoli.
Labda ndo akili yenu inachangamka. Hao wameambiwa wapigishwe tizi kwenye mvua ili akili yao ichangamke. Tena hao waliopigishwa ni akina Sarpong na Sone ambao wamekuwa wakishindwa kufunga magoli. Sasa ili wachangamshe akili zao wafunge magoli, lakini sio sana.
Yakubu anafunga funga.
Wewe umeona imekosa magoli mengi juzi.
Anafunga jamaa. Oh, ni goli ile hadi likakataliwa. Kwani yale alokosa sina nilio wenyewe waliokoa. Yuko vizuri.
Sawa. 6-2 Simba bingwa. Hapo imeandika, lakini imeandika Yanga kuwapingia saluti kwenye dabi ya Julai 3 da. Wamesema hivyo wao Simba kwamba
Wakichukua siku na ile nanilio. Sema ile unajua inakuwaga sio lazima eh. Ile nini ile? Ile gwaride la heshima. Inakuwaga sio lazima lile. Hivyo unaona Yanga watakubali?
Haiwezekani. Itakuwa imeandika historia kama itakuja kutokea.
Yanga hawezi wakakubali. We mimi Yanga ninavyowajua.
Hata kidogo haiwezi kutokea hiyo.
Yaani Yanga akae wawapigie makofi Simba.
Haiwezi kutokea.
Hiyo mimi naisubiri.
Hata mimi nasubiri kwa hamu sana hiyo. Najua haiwezi kutokea. Gazeti la Sport Extra leo Jumanne imeandika achana na South, Yanga kuipa ubingwa Simba. Habari imeandikwa kigogo Yanga afunguka, picha kamili ipo hivi. Nabi awakosa mabao 10 Yanga Sports Club. Dube autikisa ufalme wa Kagere. Simba tutashangaza dunia. Tangaza kuionyesha Kaizer ukubwa wake. Habari hii imeandikwa ndani ya gazeti hili la Sport Extra. Gazeti la Young Sport lenyewe imeandika mabosi Yanga Sports Club waivaa upya TFF, jeshi lote Yanga kambini kuiua JKT. Jamani washeni data, kuna jambo zito linakuja Yanga, ni mkakati wa mwana ukome. Ishu ya Lamine mazito yaibuka. Habari hii ndani ya gazeti hili la Young Sport. Mnaona Young Sport ilivyoandika, kocha wa CAF aipigia saruti kubwa Yanga. Umeona hivi, GSM yarudisha raha Jangwani, kila mtu sasa ataipenda Yanga. Haya maswala tumekuwa tukiambiwa sana bwana, mara Yanga hivi, Mara Yanga mabosi hivi, mara Yanga hii mtaiona.
Si ndio hii tunaiona?
Ikienda uwanjani hamna chochote.
Si ndio Yanga hii tunaiona au Yanga gani tena?
Hii ambayo ina nani inatoa sare.
Hiyo hiyo.
Ndio hii ambayo tunaambiwa kwamba ni noma.
Dube bwana, Dube anataka achukue ufungaji bora.
Na anaweza akachukua. Yuko licha ya kwamba jamaa alikosa mechi nyingi kwa kuwa majeruhi, lakini anaonyesha kwamba yeye hajaja kubahatisha hapa.
Ila hata Kagere, kwani Kagere kacheza mechi nyingi?
Ataka Kagere kakaa sana benchi. Angekuwa anapata nafasi, angekuwa mbali.
We Dube mwenyange. Wewe vipi moto wa Kagere ule unauonaje?
Angesubiri moto wa Kagere. Yaani akikosa katika nafasi tatu, akikosa mbili, basi moja lazima ingie ndani.
Sasa Kagere akipata zake na akicheza tu mechi zake mbili ngapi hapa, anamwacha Dube.
Lazima afunge.
Inabidi Dube akaze. Sema tatizo Dube anafunga goli moja moja. Ingekuwa anafunga goli mbili tatu, angekuwa mbali. Angezidi kuutishia.
Piga hat-trick.
Angeutishia zaidi ufalme wa Kagere.
Mfalme wa Kagere. Sawa kabisa bwana, leo tuishie hapo kwa kutazama taarifa hizo za vichwa vya habari vya gazeti kwa ufupi kama ambavyo tumekwisha kutazama. Hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuwa pamoja nasi Uhondo Kibandani siku hapa leo kwa kutazama hayo yote ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti. Ambaye amesimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, mimi ni Emmanuel Charles, niko na Omar Hassani mzee wa Limbani. Tukutane tena kwa taarifa mbalimbali ambazo zinayojiri hapa hapa Uhondo TV kesho Kibandani kwa wakati mwingine tena, tazama atakayokuwa ameandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti. Usiku mwema, uwe na wakati mwema bwana.
Asubuhi hii ushaipeleka usiku.
Hii usiku inataka nini bwana?
Unawaza nini blaza?
Poa bwana, tutakutana tena.